Cheki vitu walai.
Kufuatia patashika iliyoshuhudiwa Alhamisi baina ya wachuuzi wa soko la Eldoret na askari wa kaunti ya Uasin-Gishu, mamia ya wachuuzi katika soko hilo wameachwa kwenye taharuki baada ya kaunti ya Uasin-Gishu kutangaza kufunga soko hilo kwa muda usiojulikana.
The county government of Uasin Gishu would like to condemn in the strongest terms possible the unfortunate incidents that led to the looting and violence meted on innocent traders by criminals. Would also like to state that the disturbance also caused unrest and looting of business premises and establishment, and as a result, the county deployed security personnel to calm the situation and stop further destruction of property.
Wachuuzi hao wamekashifu vikali hatua hiyo na kusema kuwa itawasababishia hasara kubwa, kwani bidhaa zao zimefungiwa ndani ya soko hilo.
Tunahuzunishwa na kitendo ambacho kilitokea jana. Kwa kweli sio kitendo kizuri, lakini baadaye kwa kufunga soko ambayo imefungwa kwa muda usiojulikana, soko ya chakula inahuzunisha sana kwa sababu kuna Wakenya wanaokufa kwa njaa, wanyama wanakufa kwa njaa, ukame Kenya, hali ya uchumi kwa mgumu, na soko linafungwa, soko la chakula inatuumiza na inatusumbua sana wananchi, kwa sababu afadhali chakula hicho kichukuliwe kipelekwe kwa wale wanaumia njaa, kwa wale wanateseka njaa, kuliko kufungia pale kwa siku zisizojulikana ili chakula kiharibike.
Baadhi yao wamesema ingekuwa jambo la busara iwapo bidhaa hizo zingekabidhiwa watu wanaokumbwa na baa la njaa kuliko kuachwa viharibike sokoni.
Na machungu sana wauzaji wa Eldoret. Kando na wauzaji, wananchi wengine hawafurahii. Kuna wale wana watoto hawasomi, watoto wanasoma kwa sababu ya hiyo kazi yao ya kuuza sokoni. Wanalipa nyumba kwa sababu ya ile soko. Mapato yao yote ni kwa sababu ya soko hilo, na linafungwa kwa siku zisizojulikana. Tuna machungu watu wa Eldoret. Tafadhali, tafadhali serikali tuingilie kati, tusaidie wanabiashara wa Eldoret.
Akizungumza baada ya kutoa ilani hiyo, naibu gavana wa kaunti ya Uasin-Gishu John Barabot amesema kuwa vuta ni kuvute hiyo ilizuka baada ya jaribio la kutolewa kwa baadhi ya wachuuzi ambao wanauza bidhaa mbele ya soko hilo.
Businessmen, fungueni biashara, muendelee nazo, maduka yote yafunguliwe, na hakuna mtu ambaye ataweza kujitokeza na kuvunja duka na kuiba kama jana generator na mengineyo. Hiyo hatutakubali na hiyo hatutakuacha. Wewe angalia, zuia, jizuie, hata kama unachuna namna gani, biashara ya mwenzako ameegeza pesa nyingi wakati huu mgumu, alafu wewe unavunja, unataka mwenzako anze wapi?
Barabot amesisitiza kuwa serikali ya kaunti haitalegeza kamba ili kuzuia wachuuzi kufurika nje ya soko hilo, huku akiwataka wachuuzi kuzingatia sheria zilizowekwa.
So yesterday our enforcement team with the security team wanted to enforce and remove the bang banks from the Champions Market.
Kwa upande wake, kamishena wa kaunti hiyo Edison Nyale amewahakikishia kuwa wafanyabiashara wa maduka kwa usalama wao umeweza kudumishwa na hakuna yeyote atakayevuruga amani. Vurugu hizi zinajiri wakati gumzo la iwapo mji wa Eldoret utapandishwa hadhi ya kuwa jiji au la linaendelea. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.